Si kwamba tumevuka kwenda nusu fainali, lakini pia tumetoa man of the match Habibu Kyombo. Nishawahi kusema popote utakapomwona Habibu Kyombo basi umeona fahari ya Singida. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa poa.
Kaka hongera.
Asante sana, asante sana.
Mziki wameuona.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay, unauzungumzaje mchezo wa leo na sisi kupita hatua inayofuata ya nusu fainali?
Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu, pili tuwashukuru walimu na benchi la ufundi wamefanya kazi kubwa pamoja na wachezaji wangu wote kwa ujumla. Azam timu kubwa, timu ngumu, mechi ilikuwa ngumu, sio rahisi. Tuwashukuru Mungu tumepata matokeo.
Tulivyokuwa tuko nyuma kipindi cha kwanza, wewe kama striker huko ndani tumepata nafasi hatuweza kuzitumia kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili kocha aliwaambia nini na wewe kama mchezaji ulikuwa unajisikia namna gani?
Kwanza mimi nadhani tumpongeze mwalimu kwa sababu kuna vitu aliona kipindi cha pili umeingia, tumeweza kubadilisha mchezo, tumecheza mastrika wawili. Nadhani alichotuambia kimeweza kuzaa matunda. Mimi nadhani pongezi iende kwa mwalimu.
Tumefanikiwa kupita sasa hatua ya nusu fainali. Hatujajua tutakutana na nani mpaka pale ambapo baadaye mechi ya baadaye kumalizika tutajua tunaenda na nani. Mnaenda kujipangaje sasa wachezaji, na kama mchezaji bora man of the match unaenda kuongea nini sasa hivi na wachezaji wenzako?
Kwanza mimi nadhani walimu ndo wanajua jinsi ya kuandaa mechi. Sisi kama wachezaji tutafanya mazoezi, tutatimiza majukumu yetu uwanjani. Mambo ya nje ya uwanja nadhani walimu watamaliza wenyewe, ila sisi kama sisi tukishajua tutacheza na nani, tutapata wale walimu ambao wanatuambia.
Unatamani nini huku Zanzibar sasa hivi?
Sisi tunachotamani turudi na kombe inshallah. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi turudi na kombe, nadhani kitakuwa kitu kizuri zaidi.
Unawaambiaje Azam FC? Rafiki yako nani kule kwanza?
Pascal Msindo ya zaidi.
Unawaambiaje hao?
Football. Huu ndo mpira, walitufunga mechi ya ligi, tumewafunga mechi ya ndo mpira.
Watangulie Dar es Salaam kwa
Ya inshallah.
Haya bwana, huyo ndo super duper striker wetu Habibu Haji Kyombo. Ili uendelee kufuatilia mambo yote ambayo yanaendelea Fountain Gate, usisahau kusubscribe, kulike na comment ili usiweze kupitwa na chochote. Mimi naitwa Nasma, hii ni Big Stars TV.